Saa hii tunakuja tena mbele zako katika asubuhi ya leo tukikushukuru kwa neema yako ya uzima ambayo umetupatia tena katika muda huu Bwana. Nasi tunakuja tukinyenyekea, tukifungua mioyo yetu Bwana, tu tayari kukusikia, tu tayari kusikia maelekezo kutoka kwako, tu tayari kusikia maneno ya uzima kutoka kwako Bwana. Tunaomba ile neema yako ya kufundisha Bwana ipate kukaa pamoja nasi, pasiwepo na hata mmoja Bwana atakayetoka katika hili eneo kama alivyoingia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupatia, na tunaendelea na lile somo ambalo Mungu ametupa katika kipindi hiki cha asubuhi la kuelekea Golgotha, kuelekea Golgotha, na tulikuwa tumeanza kwa kujifunza vitu vingi katika siku kadha wa kadha zilizopita. Siku ya kwanza tulikueleza kabisa Yesu alipokuwa anaelekea Golgotha, mahali pale alichukua pia hali zetu za kudharauliwa, alichukua hali zetu za kudharauliwa, alichukua hali zetu za kudharauliwa. Lakini pia jana tulianza kujadili kitu kimoja kingine kwamba pamoja na kwamba alikuwa anaelekea Golgotha, pia alichukua huzuni zetu, alichukua huzuni zetu. Na nitamani kuendelea na kile kitu, lakini Roho Mtakatifu akasema kwamba kwa sababu kwa siku chache pia akatulazimisha kwamba twende kwenye kitu kingine, na sisi kazi yetu ni kumtii yeye Roho Mtakatifu. Leo nitaenda kuangalia kitu kipengele kingine ambacho Yesu alikichukua wakati anaelekea Golgotha. Tukumbuke kesho saa 9 itakuwa pia ni kumbukumbu ya Yesu akiwa anasulubiwa pale msalabani, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 wakati anakata roho. Amina, watu wa Mungu. Tusome hebu kitabu kile cha Isaya sura ya 53, Isaya sura ya 53 mstari wa 2 na wa 3. Alafu baada ya hapo nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Isaya sura ya 53 mstari wa 3, wa 2 na wa 3. Wa 2 na wa 3. Isaya sura ya 53 mstari wa 2 na wa 3. Maandiko yanasema hivi: maana alikuwa mbele zake kama mche wa mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumaini. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, watu wa huzuni, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hiyo ni Isaya sura ya 53 mstari wa 2 mpaka wa 3. Unaweza ukaendelea kusoma mistari mingi, lakini nataka pia tusome neno kutoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Leo nataka kama nilivyosema hapo awali, nataka tuangalie juu ya swala la Yesu alichukua udhaifu wetu pia wakati anaelekea pale Golgotha. Kwa hiyo tunataka tuangalie swala la udhaifu. Ukiangalia hili neno la Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, alikuwa anajaribu kusema kwamba katika vitu vimojawapo ambavyo Isaya aliviandika katika Isaya ile sura ya 53 mstari wa 2 kuendelea mpaka wa 5, mojawapo ya kitu ambacho Yesu pia alikichukua ilikuwa ni madhaifu yetu. Lakini sasa pale haikuwekwa nani vizuri sana, bado tukatumia neno la Isaya la Mathayo ambalo lilikuwa limewekwa vizuri na limechambuliwa vizuri zaidi kwamba anasema ili litimie lile neno ambalo lipo katika Isaya sura ya 53 mstari wa 2 mpaka wa 5 na kuendelea. Lakini hapa anasema kwamba yeye mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kristo asifiwe. Hapa kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho tunaweza tukakiona na kukifahamu. Kwa jinsi ya haraka haraka tunafahamu udhaifu saa zingine unaweza ukawa ni ugonjwa. Amina, watu wa Mungu. Udhaifu tunaweza tukasema ukawa ni ugonjwa. Lakini hapa Waandishi wengi sana wametofautisha sana, hata ukisoma katika maeneo mbalimbali wamejitahidi sana kutofautisha udhaifu na ugonjwa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Utaona wazi kabisa hata Yesu wakati anatuma wanafunzi wake, kuna mahali aliwaambia nendeni mkaponye kila mwenye udhaifu na kila mwenye ugonjwa. Amejitahidi sana kutofautisha hivi vitu, ingawa unaweza ukaona kama vinafanana, lakini katika mfumo mkubwa wa lugha ya kibiblia na katika tafsiri mbalimbali za kibiblia zimejaribu kutofautisha sana hivi vitu, kwamba udhaifu ni kitu kipana zaidi na ugonjwa ni kitu tofauti zaidi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa leo nataka tuangalie sana swala hili la udhaifu. Sasa tuanze kwa kuangalia kwa pointi kadha wa kadha ambazo ziko mahali hapa. Pointi ya kwanza, udhaifu ni nini? Udhaifu ni nini? Udhaifu ni nini? Udhaifu ni hali ya kuwa chini ya kiwango ambacho kimewekwa katika utendaji kazi wa kitu fulani. Ni hali ya kuwa chini ya kiwango ambacho kimewekwa katika utendaji kazi. Ni hali ya kuwa chini ya kiwango ambacho kimewekwa katika utendaji kazi. Tunaweza tukawa tuna mashine ya kusaga. Amina, watu wa Mungu, ni mfano tu, nataka nijaribu kutumia mfano huu. Tunaweza tukawa na mashine ya kusaga ambayo tumeinunua kiwandani. Amina, watu wa Mungu. Na tukaambiwa kabisa hii mashine kwa lisali moja inaweza ikakoboa au ikasaga magunia 10. Tuko pamoja hadi hapo, watu wa Mungu? Ikasaga au kukoboa magunia 10. Lakini baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, ukaja ukajikuta kwamba inakoboa magunia 8 kwa lisaa. Kristo asifiwe. Sio kwamba mashine haifanyi kazi, bado inafanya kazi vizuri kabisa, lakini kuna kiwango fulani cha ufanisi kimepungua kwa sababu ya udhaifu. Kwa sababu wakati unainunua ndani ya lisali moja ilikuwa inafanya magunia 10, lakini sasa hivi baada ya kutumika kwa kiasi kadha wa kadha, kutokana na matatizo madogo yaliyoingia ndani ya hiyo mashine, sasa hivi inafanya 8. Na kitu kimoja ambacho nataka upate katika hiyo picha, usipoirekebisha kuirudisha katika hali yake ya kawaida, baada ya muda utashangaa hata yale masaa na hata yale magunia 8 yaliyokuwa yanasagwa kwa lisali moja yanaweza yakapungua yakaja kuwa mangapi? 5. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kueleza hicho kitu kwamba udhaifu ni kwamba yenyewe kuna kiwango ambacho kimewekwa, kuna kiwango fulani ambacho kimewekwa cha kufanya kitu fulani, lakini kinapunguzwa ili kifanye kazi kwa kitu kidogo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na katika maisha ambayo tunaishi wa Kristo, kuna kiwango ambacho Mungu amekiweka na amekikusudia kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Kuna kiwango cha kimaisha ambacho kila mmoja amekusudiwa aweze kukifikia, na Mungu anatamani sana ukifikia hicho kiwango. Lakini sasa kunakuwa na madhaifu. Lengo la hayo madhaifu yanayokuwepo ndani ya maisha ya mtu ni ili ushindwe kufikia kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Pointi ya pili nataka tuiangalie hapo ni vyanzo vya udhaifu. Vyanzo vya udhaifu. Vyanzo vya udhaifu. Vyanzo vya udhaifu ndicho pointi nyingine nataka tuiangalie. Vyanzo vya udhaifu. Vyanzo vya udhaifu. Chanzo cha kwanza kabisa cha udhaifu ambacho kutokana na Biblia ni Mungu mwenyewe. Mungu anaweza akaweka udhaifu katika maisha yako, na yeye ndiye akawa ameweka, wala sio shetani. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe anaweza akaweka udhaifu katika maisha yako. Na nataka nikueleze wazi kitu kimoja. Mungu akiweka udhaifu katika maisha yako, lengo lake kubwa ni ili akufanye uwe mnyenyekevu. Kwa sababu binadamu huwa wana tabia ya kujisahau. Amina, watu wa Mungu. Wanaweza wakajisahau wakainua mabega. Mfano mzuri nataka tusome huu mstari Wakorinto wa pili sura ya 12. Tutamwona mtumishi Paulo, yeye ambaye aliwekewa udhaifu na Mungu.
Mtumishi Paulo aliwekewa udhaifu na Mungu kabisa, na wala hakuwa shetani. Ni Mungu kabisa aliinua udhaifu. Wakorinto wa pili sura ya 12. Sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, na alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya hii kitu hicho, na alimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Paulo, mojawapo ya udhaifu mkubwa, pamoja kwamba ni mtumishi mzuri sana, alikuwa na udhaifu wa kujisifia. Amina, watu wa Mungu. Alikuwa na udhaifu wa kujisifia, na alikuwa anajisifia kweli kweli. Yaani ukisoma nyaraka zake, kuna sehemu kabla Mungu hajaanza kumfundisha na kumtengeneza, alikuwa anajisifia. Alishawahi kujisifia akasema, mimi ndo mtume mkubwa kuliko wa mitume wote. Na ukiangalia wewe, alikuja kutokea baada ya Yesu kuwa ameshapaa. Alikuwa anajisifia wazi. Sasa Biblia inasema wazi, kwa sababu alikuwa na tabia ya kujisifia, Mungu aliweka mwiba katika maisha yake ili asije akajivuna kupita kiasi. Tafsiri mbalimbali za watu zinasema huu mwiba yumkini alikuwa ni mtu. Ndio maana anasema alikuwa ni mjumbe wa shetani. Kusoma katika hii maandiko, alikuwa ni mtu ambaye amekaa. Paulo anaweza akaja hapa akahubiri, watu wakabarikiwa sana, ila akainuka mtu mmoja akamkosoa. Tunaenda sawa sawa? Yaani akamkosoa mpaka watu wakashangaa, mbona sisi tukikaa tunamsikiliza Paulo tunamuelewa, lakini kwa nini wewe tu ndio huo ukimsikiliza unamkosoa? Paulo baadaye anakuja anawaeleza wazi kabisa kwamba jamani, huyu mtu yumkini Mungu amemweka ili anikosoe, kwa sababu anaponikosoa ananisababisha ninazidi kuwa nani? Mnyenyekevu. Kristo asifiwe. Na Paulo alijaribu kumwombea sana huyo mtu aondolewe. Amina, watu wa Mungu. Alijaribu kuomba sana, aise, huyu mtu anayenikosoa naomba afe, ninaomba afanye nini? Lakini Kristo akasema hapana, neema yangu yafanyeje? Ya kutosha. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hii itakukuta sana hata katika Mungu anavyoanza kukutumia sana. Unaweza ukawa ni mtumishi mzuri sana na unafanya kazi ya Mungu vizuri sana, unaimba vizuri sana na unafanya kitu cha Mungu vizuri sana. Maamuzi ya kuanza kujisifia yanapoanza kuinuka, Mungu huwa anainua watu ambao watakukosea. Sio kwamba kiwango kimeshuka au nini, hapana. Mungu amewaweka hao watu ili uwe mnyenyekevu. Na saa zingine anaweza asiinue hao watu, anaweza akatengeneza tatizo ndani ya maisha yako ambalo wewe mwenyewe utabaki unashangaa. Wiki chache nilikuwa naongea na mtumishi mmoja ambaye alinieleza kitu ambacho kilinifikirisha mara mbili sana. Yeye ana upako wa akiombea watu kupata watoto, wanapata. Kristo asifiwe. Wanapata watoto kirahisi sana, kirahisi sana, lakini yeye mwenyewe hana mtoto. Kwa hiyo kuna saa akiomba, akiwa anamwombea mtu, unaona analia, lakini kumbe anakumbuka kwamba kuna kitu mimi mwenyewe, mimi nakuombea wewe, yani Mungu atakujibu, yani ndani ya wiki moja na uhakika ameshakujibu, wiki mbili, wiki tatu ukienda kupima tayari, ila mimi kwa kweli hatonipa. Na wakati Mungu amempa hiyo huduma, alifikiri kwamba ni kitu chepesi, kwa sababu kipindi kile amempa hiyo huduma alikuwa bado hajaoa. Kwa akawa anaombea watu wanapata, anaombea watu wanapata. Alipoingia kwenye ndoa yeye akawa hajapata hicho kitu. Kimemsababisha amekuwa mnyenyekevu sana. Kwa sababu nafahamu alikuwa akija kwenye ibada anawaambia kabisa, jamani, nyinyi kama unajua huna mtoto wewe kesho njoo tu, yaani hata usihangaike. Na unaona anaongea kiujasiri tu. Saa zingine unaona kama ana kadharau fulani, lakini Mungu kuna kitu akakiweka ambacho sasa hivi hata akiwa anaombea watu wanapiga na magoti kabisa. Kwa nini? Kuna kitu Mungu amekiweka ili kumfanya awe mnyenyekevu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Lakini chanzo kingine cha udhaifu ambacho tunakiona hapa ni shetani. Shetani naye anaweza akaweka udhaifu juu ya maisha yako. Iko mistari mingi sana, lakini naomba tusome mstari mmoja huu hapa. Shetani naye anaweza akaweka udhaifu. Luka sura ile ya 13. Luka sura ile ya 13. Luka sura ya 13 mstari wa 11. Luka sura ya 13 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu kimoja ambacho nataka nikuonyeshe hapa, kwa upande wa shetani udhaifu ni pepo kabisa. Amina, watu wa Mungu. Udhaifu ni pepo kabisa. Unaweza ukamvaa mtu, na ukishamvaa mtu kinachofanyika ni matokeo ambayo lile pepo linataka uwe nalo. Kama ni maumivu ya kichwa, litaachilia maumivu ya kichwa. Amina, watu wa Mungu. Kama ni maumivu ya kwenye mgongo, litaachilia maumivu ya kwenye mgongo. Kama ni maumivu ya kupindana, litaachilia maumivu ya kufanyaje? Ya kupindana. Huyu mwanamke tunaona kwa miaka 18, Biblia ilisemi kwamba alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na pepo la udhaifu. Miaka 18 anatembea na pepo la udhaifu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe tena, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa chanzo kingine cha udhaifu ni shetani. Na shetani siku zote akiweka udhaifu katika maisha yako ni ili akupunguzie mwendo. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Shetani akiweka udhaifu katika maisha yako ni ili akupunguzie mwendo. Kuna namna ambavyo anaona huu mwendo unavyozidi kwenda nao unaharibu ufalme wake, unaharibu kazi zake, unaharibu nguvu zake. Kwa hiyo anaweka madhaifu katika maisha yako ili akupunguzie mwendo. Na usipojua jinsi ya kupambana nao, unaweza kweli ukakupunguzia mwendo. Mwanzoni nimekuambia wazi kabisa, mashine inatakiwa isage magunia 10, lakini ghafla inasaga magunia 8, inasaga magunia 7. Tayari kuna mwendo umepunguziwa. Utaendelea kufanya kazi ile ile, utaendelea kufanya vitu vile vile, lakini bado kutakuwa na changamoto kadha wa kadha. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Pointi ya tatu ambayo nataka tuiangalie, pointi ya tatu ni aina za udhaifu. Aina za udhaifu nataka tuziangalie hapa kwa dakika chache, alafu tuingie katika maombi kwa dakika chache. Pointi za tatu, aina za udhaifu. Udhaifu wa kwanza ambao tutauangalia hapa ni magonjwa. Amina, watu wa Mungu, ni magonjwa. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 29 mstari wa 11, Mwanzo sura ya 29 mstari wa 11, tunaona maandiko yanasema wazi kabisa, naye Lea alikuwa dhaifu wa macho. Tunaenda sawa sawa. Maana yake alikuwa na ugonjwa wa nini? Wa macho. Kwa hiyo kuna madhaifu ambayo yapo kabisa ya magonjwa kabisa ambayo yenyewe ni udhaifu. Hii Luka sura ya 13 mstari wa 11, Luka sura ya 13 mstari wa 11, tumeona kabisa kulikuwa na pepo la udhaifu, na hilo pepo la udhaifu lilisababisha ugonjwa wa kupindana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lilisababisha udhaifu wa kupindana. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hichi kitu, alikuja kijana ni mzima kabisa, ni mzima kabisa, ni mzima kabisa, haumwi popote, lakini akawa hafanyi vizuri darasani. Wazazi wake wanasema kwamba alikuwa anafanya vizuri darasani, afu ghafla ile hali imepotea. Unaweza ukaelewa mtu ambaye alikuwa anafika mpaka top 10, top 5, siku zingine anabahatisha anakuwa wa kwanza, alafu ghafla anaanza kuwa wa mwisho. Nenda sawa sawa. Tukawa tumeomba, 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 lakini bado mpenyo haupatikani. Umeomba, mpenyo haupatikani. Wale ambao mnaombea watu mnafahamu hichi kitu kimoja, saa zingine nguvu za giza ili ziweze kurespond ni mpaka upate ufunuo ulioko juu ya hizo nguvu za giza. Aidha kwa kuzitaja jina. Tunaenda sawa sawa. Ukizitaja jina zina respond. Ndio maana saa zingine utaona wale watumishi ambao wanatembea kwenye neno la maarifa sana, anaposema ninaona mtu fulani mwenye kitu fulani, kama kuna nguvu za giza ziko ndani yake huwa zina manifest. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu unapozitaja nguvu za giza zile kwa majina zinakuwa zinaitika katika amri ambayo unaipata. Tunaenda sawa sawa. Sasa baada ya kumwombea sana, tukabidi tukae tumuulize Roho Mtakatifu, huyu mtu ana shida gani? Kwa sababu ni mzima, haumwi. Roho Mtakatifu akatusemesha ana pepo la udhaifu.
Kristo asifiwe. Kwa tukaenda tukasema pepo la udhaifu, mwachie huyu mtu. Tukashangaa mtu akaanza kumanifesti. Lakini huyu mtu alikuwa ni mzima kabisa. Isipokuwa hilo pepo lenyewe lilienda kushambulia nini? Akili zake tu. Halikushambulia maeneo mengine, lilishambulia nini? Akili zake tu. Kristo asifiwe. Kwa nini nimekueleza hayo kitu? Nataka upanue fikra zako. Kuna saa, kuna magonjwa ambayo yanaweza yakaja kama magonjwa ya kawaida kabisa, lakini kuna saa yanaweza yakaja kwa njia nyingine na bado likawa ni pepo la udhaifu lile lile. Na pepo la udhaifu, nasikia sana kuongea hapa kwenye hichi kitu, linaweza likakuruhusu ukafanya vitu vingine vyote vizuri. Tunaenda sawa sawa? Ukafanya kazi zingine zote vizuri, ila inapofika labda kwenye swala la kufanya kazi yako ya mikono unakuwa mzito. Unapofika labda kwenye kufanya kazi ya kitu fulani unakuwa mzito. Niliwahi kukutana na fundi mmoja ambaye ameokoka kabisa, akawa anasikia hamu ya kumtumikia Mungu, anasikia hamu ya kujenga makanisa, anasikia sana kile kitu pamoja na miradi yote anayofanya. Akawa ananieleza kitu kimoja kilinishangaza sana. Anasema nikijenga nyumba zingine ninazijenga vizuri na watu wananisifia. Tunaenda sawa sawa. Wanasema mimi ni fundi bora kabisa. Mpe ajenge kanisani. Kristo asifiwe. Mpe ajenge kanisani. Mtaani wanamuona ni fundi bora kabisa, lakini atakapoenda tu kujenga kanisani lazima makosa yatatokea. Makosa yatatokea kiasi cha kwamba itabidi mbomoe. Itabidi ujiulize sasa, huyu mbona akijenga kule anajenga vizuri, akija hapa kanisani anafanya vibaya. Utakuta kwamba lile pepo limekaa linamzuia tu asifanye kazi yoyote kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Lakini aina nyingine ya udhaifu ni kwenye tabia sasa. Tabia. Kwenye tabia. Tabia. Unaweza ukawa na udhaifu wa tabia. Kwa mfano, unaweza ukawa ni mtu wa hasira sana. Hapa tutazisoma haraka haraka ili tuweze kukimbizana muda. Unaweza ukawa ni mtu wa hasira sana. Unaweza ukawa ni mtu wa hasira sana, mtu wa hasira sana. Lakini pia unaweza ukawa ni mtu wa kupenda anasa tu. Unapenda anasa. Ule ni udhaifu kabisa, sio kitu cha kawaida. Unapenda anasa tu. Unapenda anasa tu, unapenda anasa tu, unapenda maisha ya pombe, unapenda maisha ya kamari, unapenda maisha yasiyo ya kumtukuza Mungu. Unaweza ukawa ni mtu wa anasa. Unaweza ukawa ni mtu wa kuchonganisha sana watu. Naenda sawa sawa. Unaweza ukawa ni mtu wa kuchonganisha sana watu. Kwa kuna madhaifu ya aina mbalimbali, inaweza ikawa ni tabia tu ambayo ipo ndani yako. Na kitu kimoja ambacho utakuja kugundua kwamba udhaifu unaweza pia ukatoka kizazi kimoja hata kingine. Mungu akitupa nafasi nitakuonyesha katika Biblia jinsi ambavyo unaweza ukatoka kizazi kimoja kwenda hata kizazi kingine. Unaweza ukawa ni hasira, unaweza ukawa ni mchonganishi, unaweza ukawa unapenda anasa ambazo ni za kidunia. Unaweza pia ukawa sasa na madhaifu ya akili ambayo nimejaribu kukuonyesha hapo. Udhaifu wako wa akili, akili zako zinakuwa hazifanyi kazi. Kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe wazi kabla sijakupa pointi ya 4 ni kwamba udhaifu wowote unaotoka kwa shetani usipoushughulikia, kuna siku utakuaibisha sana. Tunaenda sawa sawa? Kuna siku utakuaibisha. Udhaifu wa Mungu, kama ameweka Mungu, hauwezi kukuaibisha. Ule ni udhaifu kwa ajili ya kukufanya uwe mnyenyekevu, usije ukajivuna kupita kiasi. Lakini udhaifu wa shetani ni ili akupunguzie mwendo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nafahamu mhubiri mmoja mkubwa sana ambaye ameshafariki miaka mingi kidogo iliyopita, ndio ambao alianzisha hii Pentecostal Churches Movement. Akawa anaeleza wazi kabisa, ndio walioleta injili huku Afrika. Akawa anaeleza wazi kabisa, pamoja na kwamba alikuwa ni mhubiri mkubwa sana, lakini ilikuwa hakimaliza kuhubiri, lazima apate kinywaji kizuri. Tunaenda sawa sawa? Lazima apate kinywaji kizuri, atapata konyagi yake, atapata bia yake nzuri. Ametoka kuhubiri. Kristo asifiwe. Sasa siku wakati anafariki alikunywa akazidisha. Tunaenda sawa sawa? Alikunywa akazidisha. Alipokunywa akazidisha, akaenda mahali akaona matrafiki wanamsimamisha watampima, akaongeza mwendo akimbize gari. Wakati anakimbiza akapata ajali akafariki. Tunaenda sawa sawa?
Ule udhaifu haukuwa ni wa Mungu, ulikuwa ni shetani ameweka ampunguzie mwendo, kwa sababu alikuwa anahubiri sana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukiona udhaifu wowote kabisa. Nimeona watu wengine kwa sababu ya hasira. Nimewahi kushuhudia mtu mmoja kabisa, tena alikuwa ofisi kubwa sana serikalini, kwa sababu ya hasira na hakushughulika nayo, siku moja akaja mbele ya waandishi wa habari akawajibu kwa hasira. Tunaenda sawa sawa? Alivyowajibu kwa hasira, ilikuwa ni kesi kubwa sana. Kwa wale ambao unakutajia kiongozi utakuwa unamfahamu, ilikuwa ni kesi kubwa sana kiasi cha kwamba wateuzi wake wakagundua hapa kumsaidia ni kumfukuza kazi, kwa sababu ule udhaifu alikuwa nao tokea zamani. Lakini watendakazi wake wa zamani wanakwambia hichi kitu alikuwa nacho kwa sababu tokea hivyo hivyo alikuwa ameshagombana na mume wake anafukuza kwa sababu ya mambo ya hasira. Akigombana hivyo anafukuza. Sasa amefika mpaka ameteuliwa tu ndani ya wiki mbili, wiki mbili tu umeteuliwa, umeshatenguliwa kwa sababu ya udhaifu wa hasira. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ningeweza kueleza vitu vingi sana, lakini naomba tuangalie hii pointi ya nne. Pointi ya nne ni kwamba jambo la kukumbuka, kila mmoja ana udhaifu mahali. Kitu ambacho unatakiwa ukumbuke siku zote, kila mmoja aliyeko mahali hapa ana udhaifu. Amina, watu wa Mungu. Kila mmoja aliyeko mahali hapa ana udhaifu. Kila mmoja ana udhaifu. Kwa mfano vizuri, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 4, Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, tunamwona mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Musa pamoja na kwamba Mungu alimtumia sana, Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, pamoja na kwamba Mungu alimtumia sana, alikuwa na udhaifu wa kuto kuweza kuongea vizuri. Amina, watu wa Mungu. Alikuwa na udhaifu wa kuto kuweza kuongea vizuri. Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 19, unaona udhaifu mwingine wa Musa, alikuwa ni mtu mwenye hasira. Pamoja na kwamba alikuwa hajui kuongea vizuri, lakini alikuwa na hasira. Kutoka sura ya 32 mstari wa 19. Maana alipoona watu wamefanya dhambi, hakujali kwamba ametoka kukutana na Mungu, ametoka kwenye maombi na Mungu amempa mbao maalum. Musa alikasirika akavunja zile mbao. Tunaenda sawa sawa? Akavunja zile mbao na akaenda akapambana nao. Na ukisoma vizuri, kwa sababu ya hasira iliyokuwa juu ya Musa ndiyo iliyomsababisha akashindwa kuingia Kanaani. Tunaenda sawa sawa? Unaona wazi kabisa udhaifu unawekwa kwenye maisha ya mtu ili kumpunguzia mwendo. Kwa sababu kuna siku watu walimkwaza sana Musa, wanamlalamikia, tupe hichi, tupe hichi, tupe hichi, tupe hichi. Asema haya, okay. Akaambiwa, bwana Musa, sema na mwamba huu utoe maji. Musa kwa sababu ya hasira akaupiga mwamba kwa sababu ya hasira. Tunaenda sawa sawa? Maji yakatoka, lakini Mungu akasema kwa kweli hii ulichokifanya ni dharau. Sasa hivi inabidi wewe kwa kweli usiende tena Kanaani, maana hii hali yako hii sio kitu cha tofauti. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunamuona Musa, tumekusomea habari za Paulo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye anajisifia sana, alikuwa anajisifia mno kwenye maisha yake. Kila anachokifanya anapenda kuonekana, anapenda kujisifia. Kwa hiyo ninachotamani upate kujua ni kitu gani? Kila mmoja aliyeko mahali hapa kuna mahali ana udhaifu alionao. Swali la kujiuliza kila saa, wewe ni una udhaifu upi? Lakini swali lingine la kujiuliza, udhaifu wako ni chanzo ni kipi? Ni Mungu au ni shetani? Ni busara sana udhaifu wako ukawa ni Mungu, kwa sababu kama ni Mungu kuna namna anakutengeneza na kukuweka vizuri. Lakini kama ni shetani kuna namna anakupunguzia mwendo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa kama udhaifu wako umetoka kwa shetani, lazima tunavyoelekea katika hii kuelekea pale Golgotha, tunavyoelekea katika kumsulubisha Yesu, sasa kumbukumbu yake, mara kwa mara jifunze kumpa udhaifu wako Yesu Kristo. Tunaenda sawa sawa? Jifunze kumpa madhaifu yako Yesu Kristo mara kwa mara. Maandiko yanasema wazi katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, aliyachukua madhaifu yetu. Tunaenda sawa sawa? Aliyachukua madhaifu yetu. Maana yake nini? Yesu atakuja, atasema nataka kuyachukua madhaifu katika maisha yako. Ukiendelea kuyang'ang'ania, yeye hatoyachukua. Amina, watu wa Mungu. Ukiendelea kuyang'ang'ania, yeye hatayachukua. Lakini Yesu akisema nataka kuyachukua madhaifu yako, ukasema Yesu ndiyo yachukue, na ukayataja kwa majina, Yesu, nina udhaifu kwenye eneo hili, nina udhaifu kwenye eneo la tabia, nina udhaifu kwenye eneo 1, 2, 3.
Ninaomba uchukue madhaifu yangu. Yesu anayachukua. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nikupe tu story ya mwisho ya mtumishi mmoja mwingine ambaye alikuwa anaitwa Samson. Ni mtumishi ambaye tumemfahamu sana. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Lakini tunafahamu alikuwa na udhaifu na wanawake. Tunaenda sawa sawa? Alikuwa na udhaifu wake mkubwa sana ulikuwa ni wanawake. Na tunafahamu udhaifu huo huo ndio uliosababisha akafanyeje? Akafa na akapoteza ufalme wake vizuri. Kristo asifiwe. Ilikuwa na udhaifu kabisa. Na moja ya kitu ambacho utajifunza kadri unavyozidi kumtumikia Mungu, udhaifu hauondoi upako juu yako. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu? Yaani hichi ni kitu ambacho hata kwa watumishi mlioko mahali hapa, kaeni sana mkifikirie sana na msije mkakiogopa mtakapoanza kuviona sana. Udhaifu hauondoi upako juu yako. Ukimsoma Samson ni mtu wa ajabu sana. Samson alikuwa anatoka kuzini. Tunaenda sawa sawa? Anatoka kuzini. Alafu maandiko yanasema na Roho wa Bwana akaja juu yake saa hiyo hiyo. Hajatubu, hajafanya chochote. Tunaenda sawa sawa? Hajatubu na wala hajafanya chochote. Na anaenda anawapiga majeshi yote. Kuna siku wakamvizia wale Wafilisti, wakawa wanagundua kwamba akikutana na mwanamke anaweza akawa yuko dhaifu sana. Tunaenda sawa sawa? Wakamvizia, ameingia. Sasa kwa sababu yule ni mpakwa mafuta wa Bwana, siku zote Mungu analinda sana chombo chake. Alipotoka tu pale akakuta wamefunga geti wanataka kumua, akanyanyua mageti yote saba. Wale Wafilisti wakaanza kusema hii nguvu itakuwa ni ya tofauti. Kristo asifiwe. Kitu gani unachotaka kukiona hapo? Kuna watu unaweza ukakuta hapa wana madhaifu ya siri kabisa. Tunafahamu kabisa kanisa letu hairuhusiwi kunywa pombe. Tunaenda sawa sawa? Hairuhusiwi kufanya vitu ambavyo si vya busara. Pamoja na kwamba ni wahubiri wazuri sana, lakini kwa siri wanafanya hivyo vitu. Na ni kitu kitakushangaza sana siku ukija ukiona, mbona huyu mtu anaimbaga vizuri anafanya hichi kitu? Kumbuka, udhaifu lengo lake ni kukupunguzia mwendo kabla haujakumaliza kabisa. Unampunguzia mwendo kwanza, alafu baadaye utammaliza. Lakini hautoondoa ule upako uliokuwa juu yake. Ndio maana utasikia kuna waimbaji wa kwaya kabisa, kuna waimbaji wa gospel kabisa, wanavuta bangi kabisa na wanafahamika, kabla hajaenda kuperform watavuta kabisa. Tunaenda sawa sawa? Na you keep wondering sasa inawezekanaje upako unaendelea kuflow katika mazingira machache? Mungu, shetani anampunguzia mwendo, lakini ule upako bado utabaki. Ndio maana ili uweze kukaa muda mrefu katika maisha, jifunze kumkabidhi Yesu udhaifu wako. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Naomba tusimame, watu wa Mungu, kwa dakika chache. Tusimame kwa dakika chache ili tuweze kuhitimisha hapo.